Kameramani, hiyo ishaisha. Toto ondoke.
Kila
Oya oya oya, acha habari za kishamba. Oya oya, sikia mwanangu, oya. Kaka, nakuheshimu.
Mlimani City tunaenda, Mlimani City unaenda uende.
Mwanangu. Wewe kaka unataka unitisha mimi?
Amiza nakutisha, Mlimani City unaenda uende. Kwa mwanangu mimi nitawapigia wanangu hapo, utaondoka, tutachukua kila kitu chako.
Sikia mwanangu. Ngoja sikia. Sikia mwanangu.
Umesikia cameraman?
Sikia.
Kwanza achana nayo, usirekodi. Sitaki content uposti wala nini.
Ndio kwanza kata kamera imeishi.
Kata hiyo.
Si posti. Issue mimi nilikuwa si posti.
Mlimani kata.
Yaani sikia nini?
Eh.
Issue mimi nilikuwa nikukuonesha tu nini?
Kwa nini rekodi sasa? Kwa nini harekodi sasa?
Mbona mwanzo tulikubaliana kwamba turekodi? Si ulikuwa unasema nafanya vitu vya maigizo.
Ah, sasa ameshazingua, unajua mwanangu, ungekuwa mimi wewe mwanangu ninachokifeel hapa sio, mpaka mwanangu mimi mpaka nashinda kuongea.
Si kaka, sikia, ngoja. Ngoja kaka, umesikia? Ngoja nikukumbushe, kuna kitu umekisahau. Ngoja nikukumbushe. Kuna kitu umekisahau.
Wasikie tu wanaume, tuondoke Mlimani City.
Hakuna cha wanaume, unitishi, siogopi chochote.
Tufanye tu Mlimani City, tuondoke mwanangu.
Siingii Mlimani City kwa kunilazimisha wewe mshamba.
Jamaa wako mwanangu,
Umenitukana sana, nimetulia. Oa, mwanangu.
usinichukulie poa. Yaani mimi sikuogopi kwa chochote. Sijui unafanya tizi, sijui unafanyaje. Tuondoke Mlimani City mwanangu.
Kaka, sikia.
Unajua mwanangu umekuja hapa ndio umeniharibia siku kabisa. Unajua mwanangu mimi nilikuwa nimeshinda vizuri hapa unajua.
Sikia kaka. Hebu sikiliza, sikiliza Iman, sikia.
Wewe mshamba sikia wewe. Nimetafuta namba yako ili nikuchane. Oh, hayo maswala yako unafanya unawafanyia watu content za kishamba kishamba unaposti, acha ufala huo.
Hebu achana naye. Achana naye, tuondoke Mlimani.
Mtoto wa kiume tafuta kazi za kueleweka wewe.
Ngoja amekwambia naenda saa ngapi Mlimani City?
Acha maigizo. Ndio unanepa kama mtoto wa kike. Mbona wenzako wanafanya kazi za kueleweka, wewe unatuletea content za sijui nini, maigizo maigizo, sijui kamwacha nani, kama choko vile. Wewe unasemaje?
Mwanangu tuondoke Mlimani City.
Wewe kama mjanja na content zako za ukweli nifuate mimi. Nifuate mimi unioje choko wewe, fala wewe, sio anakudinya.
Wewe umesikia? Achana na wanangu, tuondoke Mlimani.
Fanya content za maana.
Mzee, sikia, hebu sikiliza.
Mtoto wa kiume unashinda kufanya vitu vya maana wewe.
Unaona mwanangu unaponitukana? Unaona unaponitukana?
Mimi unanichanganya.
Achana na hayo mambo yashapita, tuondoke Mlimani City, tuondoke Mlimani City mwanangu.
Mpenzi mpenzi unatafuta watu. Wewe vipi wewe, fanya content za kueleweka, watu tukuelewe, acha kutuigizia sisi unakusanya kusanya watu na
Ngoja amemwambia ngoja saa ngapi? Mimi ngoja nimcheki.
Wewe mcheki, yaani ukimcheki ndo unaharibu content, maana yake hamna kitakachoendelea. Poa.
Mimi namwambia hapa tuondoke. Hichi
Atuondoke, ukaona mcheki unamwambiaje? Unamcheki unamwambiaje?
namwambia wewe umemwambia mnakutana saa ngapi kule?
Eh? Nimemwambia mimi tunakutana au yeye mwenyewe amesema tukutane?
Mlimani City saa ngapi?
Kwani kaka, sikia.
Kwani mnakutana saa ngapi? Mbona kama unamtaka yule demu wako wewe? Mimi sasa
Simtaki. Unajua unanichekesha. Mimi demu wako nimtake wa nini?
kwa nini sasa mkutane Mlimani City? Alafu hutaki mimi niende.
Oa sikia mwanangu, oa sikia. Ukinijazia watu mtaani kwako itakuwa sio kweli. Kwa sababu mimi sina tatizo na wewe.
Ah, unaona?
Alafu unanijazia watu, unaona watu wanavyojaa.
Unaona sasa watu wameanza kutuangalia hapa.
Unaona watu wanavyojaa. Umeona? Sikia mwanangu. Mimi sina tatizo na mtu na sijago mara mtu. Na hata watu wanaofanya content baada ya pale wengi sana wanakuwa marafiki zangu. Sio umenipata kwa sababu gani mimi napenda kuishi kiustaarabu.
Wewe umeshazingua.
Uliniambiaje hizi content si za uongo?
Ni uongo.
Kwa sasa kama uongo wapo na basi nipe mdogo wangu mimi niende.
Yaani sikia. Mimi begi lako mimi sikupa, afu usitake ugomvi. Usitake? Yaani usitake ugomvi kabisa. Yaani usitake ugomvi na mimi. Wewe umesema mnakutana. Alafu nimesikia mnakutana tuondoke Mlimani City. Wewe hutaki kwenda Mlimani City kwa nini mwanangu? Wewe mchukulie wewe ndio ungekuwa mimi. Alafu mimi unajua mwanangu mimi nimeishi naye muda mrefu ujue. Yaani namkubali, yaani nampenda ile ile. Tuondoke Mlimani City. Ili tukamalizane naye.
Sasa kaka sikia, hata kama tukienda Mlimani City, labda akafika au asipofika ndo nini?
Ah, yaani tuende tufike. Yaani lazima aje kwa sababu wewe umemtumia hela. Na umemtumia 150,000.
Mimi yangu nimesamehe kaka, 150,000 mimi nimesamehe.
Yaani alafu mimi nibakije sasa? Yaani mimi nataka uniachaje? Yaani mimi nataka uniachaje? Umekuja umeniharibia ujue mwenyewe. Wewe ndio unasababisha umetu nanililia.
Sikia kaka, huu mfuko una viatu vya mpira, una bukta na una soksi. Utabaki nazo tu, hamna noma. Kama amani kata tuondoke.
Hamna kameraman.
Ah, oya oya oya, sikia simu nichukui.
Kwa mwanangu hapa simu hapa muondoke.
Oya.
Hapa muondoke.
Oya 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 mwanangu, oya.
Oh, wewe unarekodi kwa nini?
Oya oya oya, sikia. Oya, unazingua.
Mimi kwa hiyo nirekodi. Kwa hiyo nirekodi.
Unazingua mwanangu.
Mbona anaendelea kurekodi mwanangu?
Unazingua. Ah, unazingua mwanangu, ndio unazingua. Unazingua.
Mlimani City tunaenda au twende?
Leo kuna maporomoko kaka.
Bora ile simu.
Jamaa anaweza akaumia yule. Huyo jamaa anaweza akaumia.
Bora ile simu tu.
Wewe huwezi kuvunja simu yangu mimi.
Mimi naivunja.
Huwezi kuvunja simu yangu. Sikia kaka. Wewe huwezi kuvunja mimi simu yangu.
Poa, sikia tuongee basi kistaarabu.
Huwezi kuvunja simu yangu mimi. Huwezi kuvunja.
Tuongee kistaarabu.
Kistaarabu ni hivi, umenitukana mtandaoni kwamba nafanya content za uongo.
Tuongee basi kistaarabu.
Nimekuja kitani kwako nimekinukisha demu wako amenyooka. Niachie.
Hamna, tuondoke tuongee.
Oa kameramani, sikia.
Umesikia mwanangu?
Kaka, labda uniombe hivyo ubabe hivyo siendi kwa sababu wewe umenitukana mimi. Umeniambia mimi sijui nini, sijui nitafute kazi, sijui kama choko na dinywa. Haya maneno yote umeniambia mimi brother. Na watu wamesikia pale. Kosa langu lipi? Sifanyi chochote kwa kunilazimisha. Hii begi kama unataka kubaki na siwezi gombania hiyo begi. Ina hadi zero, ina
Sikia mwanangu, yaani tufanye tu mambo ki wanaume, hamna kugombana wala nini. Tuondoke tu Mlimani City tukamalize.
Tukamaliza nini?
Yaani nikaone kama demu atakukubali au yani inakuwa namna gani vipi, kwa sababu ukijua mwanangu mimi nimeishi naye muda mrefu.
Content za uongo au?
Mmoja wewe wenyewe mwanangu da, mimi mwanangu
Sasa ulikuwa unanitukana matusi hivyo, unanitumia voice note unanitukana, shida nini?
unajua mimi leo siku yangu ilikuwa nzuri sana. Yaani siku yangu ilikuwa nzuri. Mimi nimekutukana vile ni kwa sababu tu sinaona vile naona kama maigizo mwanangu, ama mademu watu wa kuamini mwanangu.
Sasa hivi si watu wa kuamini tena wakati umesema unapendwa.
Ah, manake sio watu kitu cha kuamini.
Oa nifanyaje mwanangu kameramani?
Meneja Serenge nifanyeje?
Mwanangu ungeacha tu. Mwanangu mimi ndo ananikasirisha mwanangu, hiyo sio kaondoka ukaipost.
Tunarekodi. Asi hatuto post, tunarekodi tu kama kukumbusha hata mwenyewe kesho kesho kutwa ujue kwamba alikuwa mbishi wa wakakunyoosha. Tulia, tulia, tuliza moyo kaka, tuliza moyo. Sasa kaka, wewe mtu tu mwekee imani hivyo, umezaliwa naye tumbo moja yule kaka. Anakutana na watu wangapi unaona naye? Hivyo tu hujamuoa, una uchumba naye, unajiamini, unatutukana watu mitandaoni. Acheni hizi tabia za kutukana tukana watu, wanafanya kosa gani bwana?
Mwanangu.
Sikia sasa, wewe siwezi kuondoka kwa kunilazimisha.
Wewe chukua.
Niko begi langu, ehe.
Wewe mwanangu, wewe kwa cameraman ungeongea naye, ungeongea basi na mwanao.
Mimi Yaani hata kama kusema nienda mimi sielewi kwa sababu unanitazama kaka, hata kama upo mtaani kwako sio kweli.
Mimi na hata na Nakwambia samahani mwanangu. Yaani mwanangu mimi yule mimi nampenda. Alafu yani sijaamini dakika mwisho kunifanyia mambo kaya yani kitu kama hiki mwanangu.
Umenitukana sana mwanangu. Kwa hiyo maana nataka content ishie hapa kwa sababu nilishamaliza.
Hamna mwanangu, hamna. Tuondoke tu mwanangu, mimi umesikia cameraman? Mimi nalipia hapo nauli mwanangu wote wawili hapo. Tuondoke tu mwanangu. Sasa mwambie nakuja sasa hivi.
Wewe nifanyaje, niende au tumkaushie tuingie zetu Masaki?
Kwa mwanangu tuondoke tu Masaki ukafanye nini mwanangu?
Mimi naenda kucheza siku yangu ya kucheza mpira. Kila siku nitakuwa na shuti tu.
Hichi umechonifanyia hapa ni sawa mwanangu?
Kwani kaka sio sema unamwamini yule ana tatizo, ana tamaa, si wakishua.
Mwanangu sema tu da.
Jamani, si alisema wewe yule manzi ni wakishua.
Kuna watu wameshaanza kutuangalia hapa mwanangu.
Watu walianza kutuangalia mtaani kwao kwa sababu wamezingua.
Mimi hapa najulikana ujue hapa ujue yani hii inakuwa haijakaa sawa.
Dada kacheze kule wewe.
Umesikia? Umesikia mwanangu? Tuondoke tu Mlimani City mwanangu. Tuende.
Unaona bado kama bado? Una bado?
Unajua mwanangu
Hapa kuna utaje.
Msewe msikitini hapa. Msewe msikitini.
Msikiti upo hapa.
Hapa.
Gari inafika.
Gari mwangalia hapa sio kubolti mimi. Mimi natembeaga tu natembeaga.
Alafu usitaje brand za watu sijui nini nini, nitakuwa siendi. Hawa ni lipi unaowataja hapa?
Hapo hapo.
Wewe sema tu request. Hao unaowataja mimi nitagaili huko sitoenda.
Ah, basi samahani samahani samahani. Da mwanangu, unajua mimi siku yangu ilikuwa nzuri mwanangu leo mwanangu. Mwanangu mimi Pamela nampenda yani. Da. Da mwanangu, wanawake ni nyoka mwanangu, wanawake ni nyoka. Wewe mwanangu hivi naamini mimi na bebe mmoja. Pamela tu. Pamela tu mwanangu. Ah. Ah, wanawake hamna mwanangu. Yaani sijui kumwamini tena mtu mwanangu.
Hapa kuna njia kutoka barabarani.
Barabarani ipo yetu tunapita.
Hapo watokee barabarani hapa tukarequest barabarani. Tuenzetu. Eh bana, kwa heshima na taadhima ya Mapenzi Konyo Gang, nakubali kwenda na huyu jamaa Mlimani City na huwa ruti yangu. Sasa kama kule nitachelewa au la. Na huwa ruti yangu. Tuenzetu brother. Mkubwa tuondoke twende. Tuelekee kameraman, usizime kamera hata kipande kimoja.
Sasa hata turekodije mwanangu mdogo.
Kila kwa huyu anatakiwa kurekodi sehemu yote kwa sababu mbali na wewe wapo wewe umenijua kupitia nini?
Sawa content.
Wewe tungekuwa tu haturekodi ungekuwa unaniona. Ah, tungekuwa turekodi ungekuwa unaniona. Kila tunarekodi kila hatua.
Kistaarabu kistaarabu mwanangu, tusirekodi mwanangu.
Ah, wewe mkubwa, kama haturekodi mimi siendi Mlimani City.
Sikia mwanangu. Mwanangu ujue mtu mkubwa ujue mwanangu.
Ah, kama haturekodi mimi Mlimani City kweli siendi.
Kwa basi mwanangu
Yaani hapo turekodi tu. Eh, kubali tu turekodi. Kama turekodi Mlimani City mimi siingii. Wewe kaka umeyataka.
Kwa sikia mwanangu, sikia. Basi tuishie hapa Mlimani City, ukienda kwetu tusirekodi mwanangu.
Ah, poa poa, Mlimani City haturekodi hapa.
Haina no. Wewe nichukue hiki kwanza nikiweke hapa gate.
Weka vitu vyako hapa tuingie kaka. Mfuko wangu lete mwanangu, lete lete lete.
Ah, unaweza ukaondoka naweka tu ndoo mwanangu hapa.
Sana ondokaje kaka? Ah,
Unaweza ukaondoka naye. Wa Mudi. Mudi.
Mambo.
Wadogo naondoka mimi.
Mapenzi konyo, konyo mapenzi, mapenzi konyo, konyo mapenzi, mapenzi konyo, konyo mapenzi, mapenzi.
Baba mtazamaji, jamaa ambaye tumemrequest amefika. Kaka, ndio tunataka kuingia. Sawa, unaweza kufunga madirisha. Ukafungua. Nasema unaweza kufungua madirisha. Halo? Halo?
Hello.
Pamela, umefika wapi?
Niko njia panda chuo.
Upo njia panda chuo?
Eh?
Umepanda bodaboda?
Eh.
Dereva anapofunga vioo, huyu yupo hapa maeneo haya na anaweza akatuona. Nimemute. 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 Hello?
Unasema?
Nasema mtandao hapa kidogo ulisumbua.
Nakusikia lakini.
Nasema mimi mwenyewe nakaribia hapo Mlimani City.
Ah, poa.
Sasa ukifika
Eh,
sijui utataka chakula, sijui nikakununulie nguo.
Ah,
Nguo au unataka chakula au unataka juice au unataka ice cream, hapo ungeniambia sasa.
ah, poa.
Poa nini hujachagua sasa?
Sasa ukifika nitachagua. Fika kwanza.
Ah, ukifika nitachagua.
Eh,
Basi sawa, mimi nadhani nitaingia moja kwa moja pale. Kuna duka pale mwanzoni kabisa pale nitaingia pale.
wapi?
Yaani pale Mlimani City kwa ile njia ya Survey ile, kama unaelekea Survey, geti la kule.
Eh,
Ukiwa unaingia kuna duka la kwanza kabisa pale.
ni duka la nini?
Ni duka la nguo, kwa hiyo utanikuta pale.
Ah, poa.
Yaani ukiwa unaingia tu pale geti la upande wa kuelekea Survey au Makongo, ukiwa unaingia duka la kwanza la nguo.
Ndo tukutane hapo. Ndo unikute hapo.
Ndio tukutane pale kwanza nikufanyie shopping, baada hapo ndo tuangalie labda kama tunaweza tukaenda kula au tukanywa chochote
Ah, poa.
au
Sawa.
basi sawa, nakupenda.
Haya, asante.
Sawa, wewe ukifika tu mwambie akushushe kule geti la upande wa Survey.
Ah, poa.
Sawa.
Yaani demo ana
Bana, mimi nitaelekea moja kwa moja kwenye moja ya duka la nguo pale, siwezi nikalitaja. Nikifika pale nitataka kumnunulia mtoto wa kike nguo. Kwa hiyo akifika pale kama akinyooka ninaweza kweli nikanunua nguo mbili tatu. Sitaji duka la nguo kwa sababu sifanyi nao kazi au wanilipi. Kwa hiyo nitanunua nguo pale, nitamnunulia mtoto mzuri avae apendeze. Baada ya hapo nitaangalia sehemu gani nzuri ambayo naweza nikaenda nikapata naye hata chakula au ice cream au kitu chochote ambacho anakipenda.
Ngoja, mbona brother, mbona kama unafanya kama tayari ashakuwa demo wako.
Si yani kaka
Mimi bado sijaachana naye. Yaani bado. Kwa hiyo yani
ono wewe umesema una mpango wa kuachana naye. Mimi sipo hapa kwa ajili ya mapenzi.
mimi kwa hichi lazima niachane naye. Yaani ngoja tu
Sasa uachane naye kisa nini kaka? Umesema mtoto amenyooka, mnaaminiana, umenitukana matusi kibao kaka.
yaani unajua mimi demu si wewe mpigie saa ngapi mwanangu? Hata saa 1:30 alijaisha ameshakuja. Mimi mwanangu mimi namsubiriaga kweli huyo. Yaani afu demu hamna kitu hapo mwanangu, hamna kitu yani.
Sasa hapo kaka, sasampa. Kuna yule mwana mmoja anasemaga sasampa, omba pepempe. Unataka papampampa. Wewe jamaa una maneno machafu sana.
Wewe unaonekana kama umefurahi.
Nimefurahi sana kaka, jirekebishe, una maneno machafu sana papa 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 nini? Wewe mtoto wa kiume. Meneja Selenge pale kamera yetu hakikisha inakuwa muda wote isionekane kama una rekodi. Hata akija mtoto mzuri, wewe usiwe kama tunajuana, kaa kule nikae kule nifanye mambo yangu. Isiwe kama tunajuana sasa, kaa mbali kabisa, ila watazamaji wangu wapate kila kitu kizuri.
Au mwanangu kuna kitu unatumia.
Hamna blaza, tatizo natumia kitu gani? Mzizi au?
Yaani Pamela anakukubalije kirahisi hivi mwanangu?
Mimi situmii hivyo vitu, mizizi sijui mimi situmii hivyo. Kaka, ufikiri mapenzi yana dawa kaka?
Mwanangu Pamela yupo hivi yani.
Mkwanja ndo nguvu za kiume. Mkwanja ndo nguvu za kiume. Alisemaga nani vile hiyo kauli mheshimiwa meneja Selenge? Eh? Mheshimiwa naibu waziri katika moja ya ngoma zake aliimba huo mstari kwamba mkwanja ndo nguvu za kiume, wala sio hakuna dawa, hakuna tunguli, hakuna nini chochote. Sasa hapo dereva tuache pale, lakini sasa huyu jamaa itabidi abakie hapa hapa kwanza kwenye gari. Utabakia kwanza hapa hapa mpaka muda ambao jamaa atakutumia message ufike. Muda ambao jamaa sasa unapita hiyo nani? Unapita hii service road sawa. Sasa sikia, utabaki kwenye gari mpaka muda ambao jamaa atakutumia message kwamba ufike. Sio umenipata? Kwa hiyo au dereva achukue nani, akate kadi aingie ndani. Akate kadi maybe aingie ndani afu basi kia dereva atakata pale nani receipt sijui ya kuingia ndani, akishaingia ndani atafika moja kwa moja duka la kule lile la mwanzo. Dereva, duka lile kule mwanzo kule. Duka la kwanza ile la hapo hapo la kwanza hapo ndio utafika. Kwa hiyo ukishamuona uta nani?
Sijakusikia umesema nini? Yaani
Nasema hivi, dereva atakata hapa risiti ya kuingia ndani Mlimani City. Akishakata hiyo risiti, wewe utafanyaje?
Utaingia na dereva ila usitoke kwenye gari.
Ah, sawa.
Ehe, hata kama utamuona mpaka akifika pale pale dukani, nikishamaliza kumnunulia masuala ya nguo na nini.
Ah, mwanangu mimi udem namkata hata makofi mwanangu, anipotezea muda mwanangu.
Makofi kwa ajili gani?
Kazingua mwanangu, kazingua.
Makofi kwa ajili gani kaka? Mtu unamwamini anakupa hadi hela, ulikuwa na kidonda hapa maeneo fulani hivi.
Kazingua, yani kazingua. Utaniumiza mwanangu.
Kaka una matusi sana. Matusi sana kaka. Una matusi sana kaka. Mtazamaji, mimi sina tatizo, tatizo inakuwaga ni wao. Duka hili. Dereva, tafuta parking ambayo ipo karibu na hili duka hili hapo. Huyu jamaa lakini asitoke hapa ndani. Mpaka pale ambapo sisi tutakutana na mpenzi wake pale. Mpaka pale ambapo tutakutana na Pamela. Pamela kwanza ananikumbusha ngoma fulani ya Diamond Platnumz na Young Killer Msodoki katika prime yake. Nilikuwa namkubali sana mshikaji Young Killer Msodoki. Pamela akenezengene baya, Pamela ukimwona utalaya, shito lazima itafaya.
Yaani Pamela anakuja.
Nampenda ile mbaya mwenye domo la kulamba koni na pozi za picha na moyoni na kuficha picha ya mapicha picha zushi nayo nipa nipa ayamuzi kichwa kichwa wala kunitisha sijomkatisha mudi ukanironya kusudi ukanipa maneno rudi mama kifani sita tumbo hauna na ukikatika ndo kabisa naumwa.
Unaona kali sana mwanangu.
Kaka sasa sikia wewe, tulia hapa hapa, tulia hapa hapa.
Yaani mwanangu mimi nitakachokifanya udem msinizuie.
Oh, nimpigie Pamela. Ni Pamela.
Pamela mimi siwezi kumwambia njoo mwanangu dakika mbili tu. Hamna. Yaani mimi udem mwanangu. Yaani mimi leo mwanangu nampiga
Halo Pamela.
Ngoja aje babake leo.
Nipo kwenye hili duka hapa, njoo.
Haya, nakuja.
Ah, sawa.